Shirombo oye! Geita oye! Mama Samia oye! Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge na waziri wa ujenzi. Wameniambia mpira mnaocheza hapa Karagwe hamuoni ndani. Nikamwambia sikiliza, tunapanga mechi mbili, mechi moja ya nyumbani na nyingine ya ugenini. Alafu mimi na yeye tutakuwa sasa tunashindana kati ya Bukombe na Karagwe, tuone nani yuko karibu na Dar es Salaam, si ndio? Kwa hiyo tutaweka utaratibu mzuri kupitia Bufa na yeye na chama chake cha mpira, timu iliyoshinda hapa ya kwanza tutakuwa tunachezea, ulisema tukachezee Kaitaba kwenye uwanja wa nyasi, si ndio? Kwa hiyo tutakuwa tunatoka hapa, mechi ya kwanza tunaita away, alafu mechi ya pili tunaita home match. Lakini zote tuzichezee Kaitaba kwa sababu tukiwatoa mbali kule tuwapeleke Kirumba, wale wa Karagwe wanaweza akapotea hapa ukapata matatizo. Hawa hawana shida, wanaweza wakaenda kokote, ni wajanja. Bukombe oye! Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, twende tukachague viongozi wanaofaa, si ndio jamani? Kauli mbiu yetu ya mwaka huu tumesema uchaguzi wa serikali za mitaa, tushiriki wote kwa ajili ya maendeleo endelevu ya wilaya yetu ya Bukombe. Tukifanya hivyo tutapata viongozi wazuri watakaowasaidia madiwani wetu kufanya hii kazi. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuja nalum huku mbona, asanteni sana.
Bukombe oye! Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, vile vile nikushukuru wewe pamoja na wanabukombe kwa heshima hii ambayo mmenipa ya kuja kuwa mgeni rasmi kwenye fainali hii ambayo ulianzisha miaka mingi iliyopita, lakini ni mara ya pili unanipa heshima hii. Hakika Bukombe, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ligi hii imeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Naomba nikushukuru sana kwa sababu haya ni maono yako, huu ni upendo wako kwa wanabukombe, pamoja na kusukuma maendeleo katika sekta zote, mengi yamefanyika, lakini nimekuona ukihangaika kwa ajili ya kuendeleza michezo ndani ya wilaya ya Bukombe ili kuibua vipaji za vijana hawa ambao tumewashuhudia wakicheza vizuri kwa viwango vya kimataifa. Tumemwona president wa Yanga Engineer Hersi amekuja hapa na msemaji wa Yanga Ali, wote walikuwa wako makini wanaangalia vijana wanavyocheza ili waone ni vijana wapi wanaweza wakanyofolewa kwenda kwenye kucheza kwenye junior timu ya Yanga na vilabu vingine. Mimi binafsi kwa kazi ambayo nimeiona nzuri ya uwanja huu, maana haukuwa hivi miaka ya nyuma, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi naomba niende nikatafute milioni 15 ziende kwenye kapu la kuanza kuboresha uwanja huu kwa namna ambavyo itawapendeza. Mheshimiwa kakaangu Shigela, wewe ni mchapakazi mbunifu, tafuta namna, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ana majukumu mengi. Sisi marafiki zake, wadau, uturatibu, ikiwezekana tufanye kikao maalumu hapa Geita kwa ajili ya kufundraise kwa ajili ya kujenga uwanja huu. Bukombe oye!